Naam, leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 12 Julai mwaka ni 2025, vijana wa Inter-County Hustle Hub wamejitokeza kwa mara tena kuja kufanya usafi katika eneo hili. Kama mpiga picha wangu anaweza kuonesha jinsi eneo hili liko na venye tutaacha eneo hili likikaa. Katika eneo hili ni ambapo kuna uchafu na hakuna yeyote katika eneo letu amejitolea kuja kusafisha eneo hili. Hapa ni uchafu huu wote, miti imemea katika mapito ya maji. Kwa hivyo tunataka kujitolea kufanya usafi katika eneo hili, na nimekuonesha tu jinsi palivyo kwa sasa, na nitakuja kuonesha jinsi patakuwa baada ya vijana hawa kupitia mahala hapa na kufanya usafi. Mpiga picha yangu atakuonesha jinsi kulivyo na nitaungana nawe tena muda usiokuwa mrefu. Basi mtazamaji, nikiwa nimechutama hapa, nimekuja kukuletea ripoti ya hali halisia ilivyo katikati ya barabara kuu ya Waiyaki. Siku hii ya leo nikiwa nimechutama hapa, mimi ni mwanahabari, lakini giza likitanda, atakaye amechutama hapa ni mkora. Kazi kwako. Naam, basi mtazamaji, hii ndo hali katikati ya barabara kuu ya Waiyaki. Upande wangu wa kulia ni upande wa kuenda Nairobi na upande wangu wa kushoto ni upande wa kuenda Naivasha. Ndugu yangu ama rafiki yangu, ningependa kuonesha jinsi katikati ya barabara hii kuu kuna msitu na kuna takataka imetapakaa kila mahali. Ningetaka kukuambia kuwa hivi ndivyo kulipo sasa. Lakini vijana wa Inter-County Hustle Hub watakapozuru eneo hili, bila shaka tutakuwa na hadithi nyingine ya kuongelelea. Mpiga picha wangu anaweza kuonesha jinsi eneo hili ni chafu na jinsi eneo hili lilivyo, na kwani ni akina nani hao wanafaa kuja kusafisha kama sio sisi vijana kwa kujitolea? Mpiga picha wangu anaweza kuonesha, na atakapokuonesha tutaungana nawe tena.
Naam, bila shaka mtazamaji, nimeweza kujiunga na wanaofanya kazi katika eneo hili. Vijana hawa wanafanya kazi mkabala na eneo ambapo vijana wengine wanafanya usafi. Ningependa kuongea na wawili watatu watuelezee eneo hili lilikuwa aje kabla vijana hawa kuja na baada ya vijana hawa kuja kufanya usafi katika eneo hilo. Pengine ukianza na jina lako ndugu yangu, unielezee vijana hawa wamekuwa wakifanya usafi hapa kila Jumamosi. Hii ni mara yao ya sita sasa kujitokeza. Kabla waanze kujitokeza, eneo hili lilikuwaje?
Kwa majina naitwa Anthony ama Anthony. Hii eneo ilikuwa mbaya, enyewe kulikuwa msitu, lakini tangu wakuja inaonekana eneo ni safi, hata hili inaonekana tunaweza kufanya kazi vizuri.
Na Anthony, pengine jambo moja kwa hao vijana unaweza waambia aje, sababu wanajitolea wao wenyewe, hakuna yeyote anayewalipa, ni kujitolea tu.
Shukran sana, shukran, shukran.
Asante sana mtazamaji, hayo ndo maoni ya wafanyikazi katika eneo hili, na bila shaka ukiwaangalia unaona wanatabasamu wao wote, sababu vijana wameleta mabadiliko katika maeneo yao ya kufanya kazi. Asante sana. Bila shaka mtazamaji, nimeweza kujiunga na mwenyeji ama mwananchi wa eneo. Asante, nitajiunga nawe tena hivi karibuni.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Mwaki. Mimi nimekuja huko kufanya usafi. Usafi ni bora. Hadi kama uko kwa nyumba yenu, unafaa kufanya usafi ndio uzuie ugonjwa. Ugonjwa inakuanga ubaya, inaweza kukuua. Hadi unaweza kupata example kama malaria. Lakini kama unajua wewe ndio unapenda uchafu, nakuomba tafadhali usafishe nyumba yako. Kama utakuwa hapo, uite Kifagio team itakuwa hapo. So usisahau kuclean ama uite mtu yoyote mwenye unataka tu akusaidia. Hadi kama wewe una nguvu, uite tu mtu mwenye atakusaidia. Hiyo ndio kitu mimi nitasema tu.
Ama ni kipisi tu cha waya
Sasa ndio ujue vijana wamekuja kuokolea. Unaona waya kama hizi zimewekwa huku.
zimefichwa,
Unaona hii waya imefichwa. Kwa hivi ni kumaanisha wizi ulikuwa unaendelea. Sababu ya nini? Hii mazingira yetu ni ya kuficha mpaka wizi. Mtu akiiba anakuja na ficha hapa. Hata tuzunguke tukitafuta kitu iliibiwa imewekwa wapi, haiwezi ikaonekana. Unaona sasa? Ndio maana tunasema hivi. Ndio maana tunasema hivi, si tunakuja kufagia. Na ni kufagia mpaka maisha ile chafu. Tunakuja kufagia ile kitu yote mbaya, tunakuja kuitoa na kuiweka wazi.
ile kitu yote mbaya.
Juu ya nini? Tunataka kuonyesha vijana vile tunaweza leta change. Unaona? Na ni kuonyesha si kwa kuongea, ni tunataka kuonyesha kwa vitendo. Nyinyi wenyewe ukipita ujionee, wewe mwenyewe kwa mtandao ujionee Wewe mwenyewe ukifika hii maeneo ujionee. Ona sasa kama hii sasa.
Hii ni waya.
Hii ni waya, ila ni waya. Na tunaona kama ni waya ilikuwa ya stima.
Lete.
Huwezi ukajua ilikatangwa wapi. Ndio hiyo sasa. Unaona hiyo mambo kama hiyo sasa. Ndio tumekuja kupigana nayo. Na ndio maana tunawaambia tuungane pamoja jameni. Ukiwa kule nyumbani, wacha kuangalia tu nasema ni vijana tu wamelipwa. Nani amelipa hao vijana sasa? Hao vijana wamejitolea. Ndio wao wenyewe wakunje at least waondoe kule kumeishi kukuwa na uchafu. Ndio wakuwe at least wameonyesha uwezo wao. Ndio at least anaye kiongozi ukiwa hapo juu, angalia hao vijana. Njoo ground, uongee na wao, wakuambie namna wao wanafanya, ndio mambo inakuwa sawa. Kwa hivyo wakiona ni ya muhimu ushirikiane na wao, shirikiana na wao. Tunapenda viongozi wetu na viongozi wetu najua pia wanatupenda, lakini sasa tunaongea kwa vitendo, kwa vitendo. Hatuongei kwa kuongea kwa video, kuongea kwa sijui kwa mitandao na kupigwa picha. Sisi tunataka picha itukute ndio wewe uweze kufikiwa na ujumbe tukiwa kazini. Na hapo ndipo tuko na hatuachi, tunaendelea mpaka siku ile mtatuona. Tuko hapa, shughuli zinaendelea. Ukiangalia hii mtaro vile iko saa hii, utaingoja kwa muda kidogo tu, nitakuja tena kukuonyesha ikiwa safi, inapeleka maji na itengenezi magonjwa, itengenezi mazingira ya kukua, hata wizi inachangia kukua ni maficho ya wezi. Hapo ndipo tuko na tutaendelea, na hata wewe uko nyumbani tunakungoja tutengeneze area yetu ikuwe safi, sababu ukikuwa kusafi nafikiri sisi ni tutapata health mzuri, hatutakuwa na saka ati magonjwa ya cholera inaweza tupata anytime, sababu ya mazingira yetu kukua chafu. Hivyo unaona ukiwa kuchafu, nafikiri hii mazingira tu inaruhusu kukaa hivyo. Juu hata ukikwenda ukute pahali kuna choo na uko na haja, unaingianga unafanya nini? Unamaliza haja yako. Kwa hivi in case tukikuwa tumesikilia maendeleo imekuwa safi, na sisi hatungiona mtu mwenye anakuja kuongeza takataka. Kwa hivyo kitu ya maana tu ni community, kanjo, serikali kubwa, watu wote tushirikiane ndio mazingira yetu ikuwe safi. Sasa kama hapa ni kwa highway na hapa ndipo kila mtu anapitianga. Mnataka kuniambia namna gani wakati kolera itaanza, ianzie germs zitoke hapa, itakuwa namna gani watu wenye wanaenda kutoka hapa kwenda na Nakuru kwote watakosa aje kushikwa na ugonjwa? Na ugonjwa unasumbuka hapa. Hewa ya hapa ishachafuka, imekuwa chafu, imekuwa iko ndio iko na ugonjwa. Sasa kama ndio iko na ugonjwa, mnaniambiaje mtapita hapa hata mkiwa ndani ya gari ukose kupatwa na ugonjwa? Na hapa already ugonjwa ndio unachibuka.
Ile hewa inatoka hapa ni ya ugonjwa. Jameni, kushirikiana tu ndio kitu ya maana, sio kupigana, sio yani, sio kifua. Hapana, tunakaa chini tunaona namna ya vile tutatoka kwa hii stage tuende kwa hii stage nyingine, tena kwa mpangilio. Sasa tukienda kwa mpangilio, sisi community tukuje hapa, alafu tuambie municipal manager wetu atutumie gari ikuje isimame hapa, tuiweke uchafu, halafu sisi nasi tuvolunteer tufagie hapa kwote. Dai dakika ya mwisho itakuwaje ni kuchafu wakati sisi tuko? Haiwezekani. Kutakuwa kusafi, sababu sisi ni sisi wenyewe tumeamua area yetu ikuwe safi. Kuja tu ni kuendelea tu kuangalia mazingira venye iko pale. Hivi nimetoka pale, nimetoka mazingira imekuwa mpaka ya kuruhusu watu sasa waishi kwa highway katikati. Juu ya nini? Ukiangalia hii area venye iko imekuwa kama msitu. Sasa nataka kumuuliza, hii barabara ndio mpita njia wa miguu anapitanga. Hii barabara ndio mpaka ukiwa na pikipiki unapitanga. Hii barabara ndio inapita na mtu aina yote. Kuna mwenye anatembea miguu, pikipiki na kadhalika. Sasa nikuulize, gari yako imekuja sasa, ukiwa unapitia hapa, imeharibikia hapa, unaona. Surely wewe utakuwa safe? Tutapata hao polisi kweli wa kuchunga mtu mmoja mmoja, yaani mtu mmoja mmoja mahali alipo? Na tunajua polisi anachunga watu watatu kuendelea wawili watatu, si ndio? Sasa itakuwaje mimi gari yangu ikiharibikia hapa, hadi sasa lazima nikuje nichungwe na polisi? Okay, sawa. Sasa nachungwa na polisi mimi peke yangu, huyo hao wengine wawili watachungwa na nani? Ni mzuri tutengeneze mazingira yetu, ndio hata kazi ikuwe rahisi, mpaka maugonjwa isije ikakuwa hapa ndipo inaanza. Tuko pamoja? Sisi ni ile kitimu inajiita Inter-County Hustle Hub. Tumeamua kuonyesha kwa vitendo, tumeamua kutengeneza, na mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo tunataka wewe ukiwa pale umekaa tu, umerelax tu, na tumesema mwenye macho haambiwi fanya nini, tazama. Tunataka wewe utazame uone. Nafikiri hata nikiongea hivi, hii sura yangu naiona tu mzuri sana, si ni ukweli? Wale watu wanafanya shughuli hapa za kufrontia youth na mimi mnawaona tu, si ni ukweli? Kwa hivyo ukituita tutaongea, ukikuja ground utakuja tukutane hapa na utaona, na wewe mwenyewe utajua namna ya kutuweka nguvu ama ya kutupea mwelekeo, tukue na bidii zaidi, tuweze kutengeneza mazingira yetu ikuwe safi. Sisi tunaepuka maugonjwa bro. Mnakumbuka corona ilikuwa, mnakumbuka Ebola ilikuwa, mliona venye inafanyanga tu, si ndio? Sasa wakati si wa kutibu, wakati ni wa kuzuia. Hatutaki kutibu, tunataka kuzuia, na ndio maana sisi tunazuia. Tunazuia mimi, nazuia wewe. Juenda ukasema saa hii ni mimi nazuia ate ugonjwa hapa, lakini wakati wa ugonjwa huenda ikakuwa si mimi nitakuwa, mtoto wa mtoto wako ndiye atakuwa sasa. Kwa hivyo ukiona nafanya hivi, nafanya hivi kwa niaba ya Mkenya ule mwingine, hata si kwa sababu yangu sana. Juu saa hii hakuna germs. Tunaelewana? Lakini nikiachilia, wakati huo ukifika, mtoto wako sasa ndiye atakuwa naye, ndio ako stage ya kupita hapa. Hivyo umesikia nimesema, tukitengeneza mazingira yetu ikuwe chafu ama ikuwe mbaya ama ikuwe ya kuweka wakora, basi gari yako ikiharibikia hapa, si mimi nitakuwa sasa, ni wewe utakuwa. Sasa usione mimi tu, jione sisi wa Kenya tukiwa pamoja. Aidha uko juu ama uko chini, oi, tukuje katikati bwana, tuweze kujadiliana, tuweze kuona venye tutatengeneza mazingira yetu ikuwe safi. Hapo tu, na tumeongoza tu na tunaendelea. Shikilia barabara, utatufikia. Tuko hapa mbele yako, utatufikia. Tusonge pamoja. Ni kuongea kwa vitendo, na niko na uhakika nyinyi wenyewe pia mnaona userious wenye uko hapa, si ndio? Mnaona userious uko hapa, sababu nimeona suali hapa, niko na jezi tunatembea nao, nimepata watu wako na roho kama yangu, nimepata watu wako na mwelekeo kama wangu. Naona hapa siwezi jizuia kusema kidogo niko nacho, vile tuko hivi, nitamnunulia ngambuti kila mtu. Tunaelewana? Nitambaia ngambuti kila mtu, na mwenye ako nayo tumemulika. Mwenye ako nayo tumefanya nini? Tumemulika, sababu hazitakuwa mingi juu niko na uhakika tuko wengi wenye wako na roho hii moja, si ndio kweli? Ya umoja, ya kuendeleza mazingira yao ikuwe safi, si wachache hivyo. Na mimi kimfuko sijaweza kukaa mzuri hivyo, si ndio? Lakini ni mzuri kile niko nacho ndio tutagawana pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo mwenye ako nayo hatakuwa anatokelezea kama ameifanya nini, ameivaa. Tuko pamoja. Na mwenye hana nitambaia. Tuko pamoja.
Hiyo ni kushirikiana. Na kitu moja nikitaka mkue tu ni kukua serious. Mkianzisha kitu msirudi nyuma. Tunaelewana? Kila kitu yenye mnaanzisha inakujaga kusaidia mmoja wenu, wawili, watatu, si ndio mzee? Hamwezi mkajua nani atasaidika kabisa kupitia hii kitendo tumefanya. Tunaelewana? Na nafikiri hata viongozi wenyu, juu tuko na viongozi wetu na tunashirikiana pamoja, wanaona ile majukumu iko mbele yetu, na ile majukumu iko mbele yetu si mbele yetu sisi binafsi, ni sisi pamoja na wao. Nimuulize swali, kulingana na ile makao umeona ikiwa inakaa hapa, ile mazingira mmeona hapa, swali kama waziri wenu wataona pande ya Nairobi na pande ya Kiambu hapa, kuko na sababu ya kufanya yeye afike hapa. Tunaelewana? Kama ataona hivi ndio yenu, aona hii mazungumzo tunazungumza tukiwa hapa, naona ile kazi iko mbele yetu, ana maana ya kufika hapa, akona maana ya kufika hapa. Kwa hivyo yeye tu bila kuambiwa ako na majukumu, yani yeye akiona tu ataona ako na majukumu ya kuwewe kutoka kwa kiti pale kwa ofisi afike hapa, ama apige simu, ama aseme kitu, ama atumane kitu ambayo kitamuweka nguvu, kitu ambayo kitamuonyesha mnashirikiana pamoja. Unaelewa? Juu hatufanyi hivyo kwa sababu yetu, tunafanya hivyo sababu ya rafiki zetu wale wako nyumbani, wale watapitia hapa siku nyingine, isije ikakuwa hapa ndipo mtu atakuja na gari afike hapa iharibike tu. Venye itaharibika hivi, hii kichaka isababishe hatekwe nyara hapa ama akatakatwe. Job kichaka kile iko katikati ya highway kinaajiria mzuri kabisa, hata mkora akijipita pale nyuma hapo ni mazingira safi, inamkubali, si ndio? Jeri, simama hapo, songea songea hapo. Unaona sasa, ni mazingira tu inaonyesha kabisa, hata inaruhusu mpaka mkora akikaa pale ako mahali salama. Unaona sasa? Na kama ni hivyo, jameni, wale wanashughulika na hii mambo, sisi tuko na nyinyi sasa, si mjitokeze. Mkijitokeza tuungane pamoja, tunaelewana? Tukipata ushindi, ushindi si wetu tu, ushindi ni wa Kenya. Tuko pamoja, sababu sisi tunaletea Wakenya wenzetu, tukiwa sisi tuko ndani ya wapi? Ya pale. Okay. Sasa nimuulize, in case kama ningekuwa ni mimi sasa waziri wenyu, mngeniambia nini? Semeni kitu. Kuanzia hapo mniambie pamoja. Ningekuwa ni mimi waziri, mngenituma nini? Hanikomba.
Yes. Ingekuwa wewe ni waziri, ningekwambia kwamba kwa hii shughuli ambayo tunafanya sisi kama youth ni kuashiria kuwa sisi tuko tayari kushirikiana na yeye na kutupea nafasi at least kwa serikali yake. Mmoja wawili hapa ndani akienda na hao, tutashukuru. Tutaona at least kwa juhudi ambayo tunajituma hapa haijaenda bure, na sisi kama youth tunazidi kujituma. Wewe ukiwa hapo kama waziri, tafadhali utuone.
Waziri, mimi ningetaka kukupongeza sana kwa hii forum umeanzisha, hata uendelee kufomu wengine na sio hapa, hata hizi vijiji zingine, na ndio maana tulikuchagua ukiwa waziri wetu, sababu tunaona maendeleo kwa vitendo vya usafi.
Okay, sawa. Mzee, sema niko hapa kwa waziri sasa, mimi niko hapa.
Asante sana. Sasa niko kwa waziri, mimi nimeungana na hawa wana youth, na ile kazi tunafanya ni kazi ya muhimu na ni kazi ya busara. Kitu ya kwanza, bwana waziri, ukiangalia yule ako nyumbani, yule amelala na huyu ako kazini, unaona tofauti iko. Kwa nini? Huyu amejitolea roho yake na mikono yake afanye kazi ili apate kile anataka kupata. Kwa saa hii hawa vijana nafanya kazi nao hapa, hakuna yule kijana ameajiriwa kazi, wote ni volunteer. Hata hawa wangetaka kusikia mtu akiingia kwao kwa nyumba ama kwake kwa nyumba, kuna kitu anaenda kupika kwa nyumba. Waziri, ningeomba hawa vijana na hawa wasichana hata hao waangaliwe na ile macho ya udani, ili nao wapate hata angalau kujipatia kasabuni na kaunga, kwa sababu kama sasa pale tumemng'alisha Bwana Waziri, najua utapata hii video na utaona vile hapa pahali tumesimama
Sina naiona niko hapa.
unaiona vile iko na unaona vile kuko kuchafu.
Tafautanisha ya pale na hapa. Bwana Waziri, saa hii hapa hata mtu anaogopa kusimamisha gari, hata mtu anaogopa kusimama kuingia hapa hata ajisaidie. Kwa nini? Tumefika hapo kwa tunnel, tumekuta paka kuna boma iko hapo. Bwana Waziri, tutaweka wakora? Hatuwezi.
Hatuwezi.
Bwana Waziri, unataka saa hii watoto wetu waanze kulepiwa? Hatutaki. Kwa hivyo Bwana Waziri, tungeomba hii kazi tunafanya vile inaonekana, najua umeiona na unaiona vile tunafanya na tunaendelea kuifanya, hatukufi roho. Bwana Waziri, hata wewe tuangalie na macho ya undani pia, hii mambo ifikie governor, ifikie MP, ifikie paka MCA.
Hapo sawa.
Basi mtazamaji, nimeweza kuonesha jinsi pahala hapa palivyo pabaya, na vijana wa Inter-County Hustle Hub wameamua watafanya eneo hili kuwa safi, na lengo lao kuu ni kuwa watajitolea kufanya usafi katika eneo hili, na ndipo wakati kazi zitapatikana wakuwe mstari wa mbele kupewa kazi hizo. Vijana hawa wamesoma na kazi hakuna, ndiposa wameamua kujitokeza kufanya usafi ili kujionesha kwa jamii, ndiposa kazi zitakapotoka wakuwe wa kwanza kuzipata. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.